Na mtazamaji, ni matumaini yangu mzima wa afya njema. Karibu katika habari usiku huu kutokea hapa Channel 10 Plus. Mimi ni Filipina Ndwata, nitakuangazia habari za kutwa nzima ya leo. Michezo na burudani utakuwa naye hapo baadaye. Esther Mtebe atakufahamisha mengi zaidi yaliyojiri katika upande wa michezo. Mtazamaji, karibu. Wananchi wa kijiji cha Mgela kilichopo wilayani Kilindi mkoani Tanga wamekumbwa na taharuki baada ya mwili wa marehemu ambaye ni mzee wa miaka 85 aliyefahamika kwa jina la Mohamed Mjaila aliyezikwa miezi miwili iliyopita kwenye makaburi yaliyopo kijijini hapo kufukuliwa na kisha kukatwa kichwa na watu wasiojulikana. Kutoka Kilindi, Ernest Mbezi anaripoti.
Wakielezea tukio hilo lililotokea usiku wa kuamkia jana, baadhi ya ndugu wa marehemu pamoja na mwenyekiti wa kitongoji cha Shuleni ambapo ndipo palipotokea tukio hilo wamesema.
Asubuhi kupita hapa eneo la kaburi, tukaona kifusi cha udongo wa kaburi umefukuliwa. Tukamwita mtendaji wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji. Mchana wa kwenye saa 10 hivi ndio polisi kutoka Songwe wakafika, bwana mganga akaja. Basi wananchi wakateuliwa, wakaanza kufukua. Walipofika ndani ndo tukaona kichwa hakipo.
Ni yule marehemu walikuwa wamemkatia shingoni, ndio tukio ambalo lilikuwa limetokea pale. Kwetu imekuwa ni historia, ni tukio la kwanza. Kwa hiyo mpaka leo hii tunajiuliza ni kwa nini tukio limekuja kutokea huku. Lakini tuna imani na jeshi la polisi, kwa vyovyote vile watakwenda watalifanyia kazi na lazima tupate matokeo ya tukio hili.
Mke wa marehemu anaeleza masikitiko yake kufuatia tukio hilo ambalo limeibua majonzi kwenye familia yake kwa mara ya pili, huku wananchi wakiomba hatua kali za kisheria zichukuliwe dhidi ya watakaobainika kuhusika na tukio hilo.
Tukio hili lilipotokea, kwa kweli watu tuliona kama kilio kimerudi upya kabisa. Mpaka sasa hivi mwili unatetemeka wala hautulii. Kwa hiyo langu ni hilo, naishia hapo.
Sielewi kwamba hawa waliofanya hichi kitendo ni jamii ya ushirikina au la. Kwa kweli kwa hapo siwezi nikaelewa. Lakini kwa kweli kinyama kilichofanyika hapa hata Mungu anakiona. Sina mengi ya kuelezea kwa sababu naweza nikashikwa na uchungu nikalia bure.
Ni tendo baya sana la mwili wa kuchimbua kaburi la marehemu na kuchukua sehemu ya viungo vyake. Imetuuma sana na imetusikitisha sana, na tunaomba serikali ichukue hatua kali, ikiwezekana iwe fundisho kwa wengine wenye tabia kama hizo.
Akiongea kwa njia ya simu, kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Afande Almachius Mchunguzi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba uchunguzi unaendelea.
Ni kweli imetokea, tunalifanyia kazi, tunaendelea na uchunguzi wa tukio hili. Hali ya usalama iko shwari, iko shwari. Jeshi la polisi linaendelea kudhibiti kwa kushirikiana na wananchi. Kwa hiyo maeneo ya mengi ya mkoa wa Tanga yako shwari na watu wanaendelea na shughuli zao za kawaida za kujitafutia kipato na maendeleo.
Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amin. Kutoka wilayani Kilindi mkoani Tanga, mimi ni Ernest Mbezi, Channel 10.
Wa Chama cha Mapinduzi CCM CPA Amos Makalla amesema maandalizi ya mchakato wa uchaguzi ndani ya CCM unaendelea vizuri na kikao cha mwisho cha uteuzi wa wagombea kitafanyika Julai 28 mwaka huu 2025, ambapo kamati kuu ambayo ilikuwa ikae leo na kuteua wagombea wa ubunge na udiwani kwenye kura za maoni imeahirishwa kuketi leo na itaketi Julai 28 mwaka huu. Akiongea jijini Dodoma leo Julai 19, Makalla amesema sababu ya kuahirisha kamati kuu leo ni kutokana na majina ya watiania kuwa mengi na hivyo mchakato wa kuendelea kuyachambua ili kutenda haki unaendelea, huku akisema kabla ya kikao hicho cha Julai 28 mwaka huu kitafanyika pia kikao cha halmashauri kuu Julai 26 mwaka huu 2025.
Leo wengi tarajia kwamba kamati kuu itafanya kikao chake na kufanya uteuzi wa mwisho kwa wale watu waliogombea nafasi mbalimbali kwa ajili ya kwenda kwenye kura za maoni. Wagombea sasa watulie, wakati tunaendelea na mchakato. Unajua Wagombea ni wengi sana, kwa hiyo kazi ya kutambua ni kubwa. Niliona simu ni nyingi kwamba vikao vimeahirishwa. Kwa hiyo mkaa mnanipigia simu. Sasa hii ndo taarifa rasmi ya chama. Taratibu za chama zinaeleweka. Vikao vya mwisho vya uteuzi ni vikao gani? Kwa hiyo kwamba kila kata waje waamke waseme tunamtaka mtu fulani, tunamtaka mtu fulani. Ndio maana hata wakati ule wa kuchukua fomu tulisema msiende na matarumbeta, msiende na maandamano, kwa sababu kila mmoja angekuja na watu wake. Niliwahi kusema hapa katikati, hakuna mtu aliyekatwa, hakuna mtu aliyefyekwa kama ilivyokuwa inaandikwa. Hiyo mpaka tarehe 28 ndio itakuwa taarifa ya mwisho ya uteuzi wa wagombea. Kwa hiyo swala zima la mchakato wa ndani ya chama kwa maana ya watu kwenda kugombea kura za maoni litahitimishwa tarehe 28 mwezi wa 7. Lakini taarifa ya pili ni kwamba kutakuwa na kikao cha kawaida cha halmashauri kuu ya taifa kitakachofanyika tarehe 26. Na kikao hiki kitatanguliwa na kikao cha kuu, na vyote vitafanyika tarehe 26 hapa jijini Dodoma. Taarifa hizo kubwa mbili.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Urusi imetumia ndege zisizo na rubani zaidi ya 300 kuishambulia Ukraine katika shambulio la usiku wa kuamkia leo huko Odessa na Sumy. Tupate undani wa taarifa hii.
Shambulio hilo limesababisha kifo cha mtu mmoja na kuharibu miundombinu muhimu ya kiraia huko Odessa na Sumy, na limepelekea pia kukatika kwa umeme katika maeneo hayo na kuathiri maelfu ya familia. Wakati huo huo, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema imefanikiwa kudungua droni 13 zilizorushwa na Ukraine na kuelekezwa katika mji mkuu Moscow. Hata hivyo, meya wa mji huo Sergei Sobyanin hakutoa taarifa yoyote kuhusu majeruhi au uharibifu uliotokea. Kwa zaidi ya miaka mitatu sasa, Ukraine imekuwa ikikabiliana na uvamizi wa Urusi na imekuwa ikitoa miito kwa washirika wake wa Magharibi kuipatia silaha zaidi na kuiruhusu kuishambulia hadi maeneo ya mbali ndani ya Urusi. Mimi ni Juma Mohamed na hii ni Channel 10 Plus.
Wajumbe wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wale wa kundi la waasi la M23 wameafikiana na kutia saini mpango unaoweka kanuni za kukomesha mapigano mashariki mwa Kongo. Tamko hilo la pamoja limesainiwa leo Jumamosi mjini Doha licha ya taarifa za awali kueleza kuwa bado kulikuwa na masuala kadhaa muhimu ambayo bado yalihitaji kujadiliwa. Hatua hiyo ni ishara ya maendeleo baada ya miezi kadhaa ya mazungumzo ya amani Kongo chini ya upatanishi wa Qatar na imefikiwa huku kukiwa na shinikizo kubwa kutoka kwa Marekani ili kukamilisha makubaliano ambayo yatawezesha kuleta amani mashariki mwa Kongo na hivyo kufanikisha miradi ya uwekezaji wa mabilioni ya dola kutoka kwa mataifa ya Magharibi katika eneo hilo lenye utajiri mkubwa wa madini. Jamii imetakiwa kuzingatia usafi wa mazingira katika maeneo yanayowazunguka ili kujiepusha na maradhi ya mlipuko na kuondoa mazalia ya mbu yanayosababisha magonjwa hatari kama malaria na dengue.
Wito huo umetolewa na viongozi wa Almadrasatu Swabirina Islamia iliyopo Manzese Mvuleni jijini Dar es Salaam mara baada ya kufanya usafi wa mazingira katika kata tatu za Mvuleni, Kilimani pamoja na mitaa yote, ikiwa ni kuelekea sherehe za mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alisisitiza usafi. Aidha, viongozi hao wamesisitiza kwamba usafi wa mazingira ni suala la kila mwanajamii, ambapo wametoa wito kwa wananchi kushiriki kufanya usafi wa mazingira yanayowazunguka na kuepuka maradhi yanayoepukika.
Kwa kuzingatia hadithi hii ya Mtume, ndio maana sisi Swabirina kushirikiana na serikali ya mtaa wa Kilimani pamoja na Mvuleni tukaliandaa jambo hili, tupite katika mitaa yetu Tuweke mazingira sawa ili tuweze kwenda sawa na hadithi hii ya Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Lakini mapokeo hayo ya Mtume yanakuja vile vile maagizo ya serikali. Serikali yetu tukufu ikiwa chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan, wao wanaagiza kila siku swala la usafi, swala la ushirikiano. Kwa hiyo usafi hauwezi kuufanya bila mashirikiano.
Wengi sana watakuja na viongozi mbalimbali watakuwepo. Vijana wetu mtawasikia kile ambacho wanachokisoma katika madrasa yao. Tunawashukuru sana viongozi wetu, tunawashukuru sana mashehe wetu, na pale darasani kwetu kuna darasa la kina mama lipo. Kwa hiyo nawaasa sana wakina mama wasijione wamechelewa.
Naye mwakilishi wa mwenyekiti wa mtaa huo Juma Hussein amesema serikali ya mtaa imelipokea jambo hilo jema na kuishukuru madrasa hiyo kwa uamuzi wao wa kufanya usafi katika mitaa yao yote, ambapo amewataka wananchi kushirikiana katika masuala ya kijamii kama hayo.
Kwa tuchukue jambo hili tusiliwekee miongo, tulipokee kwa shauku. Kila itakapofika kwenye wakati kama huu wa watoto wetu kuhakikisha walichohifadhishwa na walimu wao, basi watoe taarifa mapema katika ngazi ya serikali na chama tuweze kulibeba kwa pamoja. Swabirina wameasisi na wengine itakuwa vizuri zaidi tukiliendeleza, isitengeneze taharuki ikaonekana kwa nini liwe la mtu mmoja.
Tukasema kwa nini tufanye usafi? Kwa maana wageni tutapokea wengi kutoka Dodoma, kutoka Zanzibar na kutoka katika madrasa nyingi katika mtaa wetu wa Mvuleni. Tukasema tufanye usafi. Lakini niseme yote kwa yote, nishukuru madrasa Swabilina, haijawahi kutokea katika madrasa zilizo katika mtaa wangu kabla ya uhuru na baada ya muungano, kwa maana kabla ya shughuli zao kufanya usafi wa mazingira. Niwaombe wananchi wangu, wadau wa maendeleo, wadau wa usafi, ifikapo shughuli za kijamii tutoke tufanye usafi wa mazingira kuisaidia chama na serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Kutoka Dar es Salaam, Fatma Hassan, Channel 10 Plus.
Naam, shukrani Fatma Hassan kwa taarifa hiyo. Wananchi wa wilaya ya Ileje mkoani Songwe wanasema chanjo ya mifugo ambayo inatolewa na serikali kwa ajili ya kukinga magonjwa mbalimbali ikiwemo homa ya mapafu kwa ng'ombe, ndui na mafua ya kuku itaondoa gharama ambayo wamekuwa wakitumia kununua chanjo hiyo ambayo inauzwa kwa bei ya juu. Taarifa ya Rose Chapewa inafafanua zaidi.
Wilaya ya Ileje imezindua utoaji wa chanjo ya ruzuku kwa ajili ya mifugo mbalimbali ikiwemo ng'ombe, mbuzi, kondoo na kuku ili kuikinga na magonjwa. Wananchi wamefurahishwa na hatua hii ya serikali.
Tumefurahi sana kwa sababu ametupa bure kabisa chanjo ambazo tunatumia gharama kubwa sana, na uhakika kwamba hii chanjo itatusaidia kukinga magonjwa mbalimbali ambayo yanatusumbua majumbani mwetu, kulingana kwamba magonjwa ni mengi, lakini kupitia hii chanjo na uhakika kwamba tayari tumeshapata ukombozi mkubwa kwa ajili ya magonjwa mbalimbali.
Nashukuru sana, nimepokea hii chanjo kwa furaha kubwa sana kwa sababu itatufanya tufuge mifugo yetu kwa amani na bila kupata magonjwa.
Nimepokea kwa furaha sana zoezi hili la chanjo ya kuku kwa sababu hapo awali tulikuwa tunapata changamoto nyingi, unachanja mwenyewe, jirani hajachanja, lakini nafikiri kwa zoezi hili tutanufaika. Pili, napenda kutoa shukrani zangu kwa Mheshimiwa Rais na kwa kupitia wizara husika ya mifugo kwa sababu ametugusa sisi wanyonge.
Mkuu wa wilaya Ileje Farida Mgomi ndiye amezindua utoaji wa chanjo hii na kutoa mwito kwa wananchi.
Halmashauri ya wilaya Ileje ina jumla ng'ombe 42,449, ina mbuzi 32,545, ina kondoo 5,902, lakini ina kuku 153,050. Hivyo kulingana na mgao wa chanjo na vifaa vya utambuzi tulivyopata, chanjo kwa kuku dhidi ya magonjwa matatu kwa maana kideri ama mdondo, ndui na mafua ya kuku itafanyika katika wilaya nzima kwa 100%. Kwa maana hiyo wilaya yetu yote kwenye maeneo yote tutafanikiwa kupata hiyo chanjo bila ya mtu yoyote kuweza kukosa kwenye kaya yake. Pia zoezi la utambuzi wa ng'ombe kwa kuvalishiwa hereni na kujaza taarifa zake kwenye mfumo pamoja na kuchanja ng'ombe dhidi ya ugonjwa wa homa mapafu ya ng'ombe litafanyika pia kwa 100% kwenye kata zote za halmashauri yetu ya wilaya ya Ileje. Chanjo zote zitatolewa kwa bei ya ruzuku.
Kutoka Ileje mkoani Songwe, mimi ni Rosi Chapewa wa Channel 10.
Mradi wa Samia Uwezo Award umezinduliwa wilayani Serengeti mkoani Mara, ambao utasaidia kutambua na kutumia vipaji vya wanafunzi kubuni na kutekeleza miradi ya maendeleo kwenye maeneo yao na kuachana na vitendo vya uvamizi katika migodi na hifadhi pindi wanapohitimu masomo yao. Musa Makali anaripoti taarifa hii.
Ipo dhana ambayo imejengeka baina ya jamii kutegemea kuajiriwa pindi tu wanapohitimu masomo yao. Dhana hii inatajwa kudumaza kundi kubwa la vijana ambao wengi wao wanapomaliza masomo na kukosa mwelekeo hujiingiza katika vikundi visivyofaa.
Vijana wengi wanaingia katika makundi yasiyo salama. Vijana wengi wanajikuta wanafanya shughuli zisizokuwa za kisheria.
Kuzinduliwa kwa mradi wa Samia Uwezo Award 2025 hapa wilayani Serengeti mkoani Mara, ambao utajumuisha katika wilaya ya Serengeti pamoja na Tarime, unatajwa utasaidia kuwajengea uwezo wa wanafunzi kuwa wabunifu wa miradi na kuachana na vitendo ambavyo vinaweza kuwaingiza katika hatari pindi wanapohitimu masomo yao.
Huu ni mradi ambao unashughulika na akili ya mtoto akiwa bado mchanga, namna ya kugundua fursa zilizopo kutokana na changamoto. Wakawa na uwezo wa kutengeneza mradi wa kiuchumi, hawatakuwa na shida tena ya kupata mtaji kwa sababu tayari serikali imeshawatengea fedha.
Tuwape vijana mafunzo ambayo yataweza kuwasaidia kutambua changamoto ambazo zinawazunguka na ni jinsi gani wanaweza kugeuza changamoto hizo na kuzifanya kuwa fursa.
Kuna activities tukiziingiza kwenye ratiba za masomo ambazo ni nzuri, wanafunzi watakuwa very active.
Jambo hili walimu wanalipongeza na linatajwa kuwa chachu kwa wanafunzi kujengewa uwezo wa kujitegemea.
Kama walivyosema, italeta pia hata mahudhurio shuleni yakawa ni mazuri.
Naona kuna kitu kinaenda kutokea kama watakuwa na training nzuri, watasimamiwa vizuri, wanaenda kufanya kitu cha msingi sana.
Wanafunzi ambao wana mahitaji maalum hawa tuwaone.
Wanafunzi wanasema hii itasaidia kuachana uvamizi walioko katika maeneo ya migodi na kuingia hifadhini kwa wale ambao wanaishi kando ya hifadhi.
Ndoa za utotoni zitapungua kwa sababu tutakuwa tumejielewa tunachofanya na tutakuwa tuna ability ya kuwa wajasiriamali.
Saidia mimi kuepuka kwenda kutafuta au kuingia migodini ambapo mle naweza nikakutana na vitu hatarishi.
Kutoka hapo wilayani Serengeti mkoani Mara, jina langu ni Musa Makali na hii ni Channel 10.
Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani limeendesha mafunzo kwa madereva wa bajaji na pikipiki maarufu bodaboda kwa kushirikiana na kampuni ya kutengeneza vilainishi vya Olex na kukabidhi vibanda kwa ajili ya askari wa usalama barabarani wanapokuwa katika majukumu yao wasiweze kunyeshewa na mvua. Kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani Tanzania Joseph Mwakabonga amewashukuru wadau wa Olex licha ya kupata msaada huo, lakini akaeleza umuhimu wa kutoa mafunzo kwa madereva hao. Huku mkurugenzi wa kampuni ya Olex akaeleza sababu za kuamua kufadhili mafunzo hayo, huku mwenyekiti wa madereva hao taifa Saidi Kagomba akaeleza namna wanavyokwenda kunufaika na mafunzo hayo pamoja na vifaa walivyopatiwa.
Zaidi ni elimu kwa wao wapanda pikipiki ili kwamba sasa waachane na ile tabia ya kutokufuata sheria za usalama barabarani ambazo ndio msingi ambao unaweza tukatuondolea ukatutoa kutoka mahali pamoja kwenda mahali pengine katika zoezi zima la kupunguza ajali za barabarani.
Tumeona tuje kama kurudisha kwa jamii kwa sababu ni eneo ambalo limesahaulika sana. Asasi mbalimbali na makampuni mbalimbali yametia mkazo kwa waendesha magari, lakini sisi Oryx Energies tumeona tuwaone waendesha bodaboda na bajaji kwa sababu tumeona ajali zimekuwa zikiongezeka siku hadi siku.
Baadhi ya madereva wengi wamekuwa kuto kuvaa kofia helmet. Kwa hiyo wao wameona jambo la muhimu kutupatia helmet, lakini watatupatia na reflector, lakini vile vile watatupatia vilainishi ili kuweza kutengeneza pikipiki zetu. Sasa jambo ambalo mimi naliona la muhimu na la msingi na kubwa sana kwetu sisi ni swala la elimu, kwa sababu dereva anapoingia barabarani ni lazima awe anayajua mambo mawili makuu: moja, matumizi ya barabara.
Lakini la pili ni lazima kuzitambua sheria na kujua kanuni za usalama barabarani.
Serikali ya Syria imetangaza Jumamosi hatua ya usitishaji wa mapigano baada ya machafuko ya umwagaji damu yaliyopelekea vifo vya watu zaidi ya 700 katika mkoa wa Sweida. Taarifa ifuatayo inafafanua.
Katika taarifa yake, Rais wa Syria Ahmed Al-Sharaa amezitaka pande zote kujitolea kusitisha mara moja mapigano na kumaliza uhasama katika maeneo yote, huku akitahadharisha kuwa ukiukwaji wowote wa hatua hiyo utachukuliwa kama kuingilia uhuru wa taifa hilo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Ndani Noureddine Al-Baba amesema vikosi vya Syria vimeanza kutumwa katika jimbo la Sweida kwa lengo la kuwalinda raia na kukomesha kabisa machafuko. Siku ya Ijumaa, kiongozi wa kiroho wa jamii ya Druze Sheikh Hikmati Al-Hijri alilaani hatua yoyote ya kujaribu kuingia tena kwa vikosi vya serikali katika mkoa huo wa Sweida wanakoishi jamii ya wachache ya Druze waliokabiliana kwa siku kadhaa na ile ya Kibedui. Esther Mtebe, Channel 10 Plus.
Mtazamaji, unaendelea kufuatilia habari kutokea hapa Channel 10 Plus. Mimi ni Filipina Ndwata. Tuende mapumziko mafupi, tukirejea ni wasaa wa habari za biashara.